Ebana, je, Jeshi la Wananchi wa Tanzania yani JWTZ limeshawahi kwenda kupigana vita katika mataifa mangapi? Na katika mataifa hayo, je, walishinda au walishindwa? Basi karibu ili tuende sambamba, usahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo ninakuletea historia fupi ya Jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Wanajeshi wa Tanzania wamewahi kwenda kutoa misaada ya kivita katika maeneo mbalimbali hasa barani Afrika. Hapa ninakuletea orodha ya baadhi ya operesheni walizoshiriki na chanzo cha vita hiyo na mbinu walizozitumia ili kushinda vita hiyo. Bana, kuna vita ambayo basi inaitwa vita ya Kagera. Vita hii ilikuwa ni vita ya Tanzania pamoja na nchi ya Uganda. Chanzo cha vita hii ilikuwa ni Idi Amin wa Uganda aliwavamia sehemu ya Kagera ambako ni Tanzania, akidai kuwa ni sehemu ya Uganda. Tanzania iliona ni kama uvamizi wa ardhi yake, ikachukua hatua za kijeshi. Mbinu za ushindi zilitumika ni mbinu zifuatazo: mikakati wa kushambulia kwa awamu. JWTZ ilianza kwa kuzuia uvamizi na baadaye kufanya mashambulizi ya kusonga mbele mpaka pale walipoenda tena kumpindua Idi Amin huko alipo. Na katika siku hizo zilikuwa ni siku za kufurahisha zaidi. Ushirikiano wa vikundi vya waasi wa Uganda, hiyo ilikuwa ni mbinu ya pili, lakini pia matumizi ya silaha na mbinu za kivita. JWTZ wanasifika kwa mbinu mpya za kivita siku hadi siku. Katika kipindi cha nyuma mbinu zao zilikuwa zimeanza kujulikana, ila kwa sasa mbinu hizo ni mbinu za siri sana. Ili adui asiweze kujua mbinu yako, unapaswa uwe msiri. Na pia ushirikiano wa waasi wa jeshi la Uganda ambao walikuwa wampendi Idi Amin pia walitumika katika vita hii ya Kagera. Kwa hiyo ushindi ulikuwa nje nje, sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo walikuwepo navyo ndani yake. Na kitu cha kwanza walitumia mbinu ya kivita ambayo mbinu walienda nayo wao kama wao. Mbinu ya pili walitumia mbinu ya kuzuia na baadaye wakasonga mbele kwenda kumfukuza Idi Amin jumla jumla, hakutaka aendelee kuwa madarakani. Na mbinu ya tatu wakashirikiana na waasi. Bana, ukiona kabisa hivyo unagundua kabisa kwamba hapa alikuwa na advantage kubwa sana Mtanzania. Je, ni sehemu gani nyingine tena ambayo Mtanzania au jeshi la Tanzania liliwahi kufika na kufanya makubwa zaidi kama haya? Huko Msumbiji, msaada kwa Frelimo. Sasa ilikuwa ni mwaka 1970 mpaka 1992. Chanzo cha vita hii ilikuwa ni nini? Msumbiji ilikuwa chini ya utawala wa kikoloni wa Ureno. Chama cha Frelimo kiliongoza harakati za ukombozi wa nchi hiyo ya Msumbiji. Baada ya uhuru 1975, waasi wa Renamo waliungana na mkono wa Afrika Kusini waliopingana na serikali ya Frelimo. Ebana, hapa ni mbinu gani zilizotumika kwa ajili ya kuweza kuisaidia nchi ya Msumbiji? JWTZ kwa mara nyingine tena. Basi kwa mara nyingine tena, mafunzo na vifaa. Tanzania iliwapa mafunzo wapiganaji wa Frelimo na kuwapa silaha. Kwa mara nyingine tena JWTZ, mbinu ya kwanza kwa ajili ya ushindi waliofanya ni hii hapo. Lakini pia walijenga hifadhi salama. Tanzania ilitoa maeneo ya kujificha kwa wapiganaji wa Frelimo. Ebana, hii ni mbinu ya pili. Ukijaribu kufuatilia Watanzania hapa ndio wanakuwa mstari wa mbele. Unajiuliza kwa nini wanaogopwa zaidi? Ni kwa ajili ya mbinu zao, mbinu ambazo zimekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuokoa watu wengi zaidi katika nchi hii. Ni nchi ya pili sasa. Ebana, msaada wa moja kwa moja wa JWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lilisaidia serikali ya Frelimo kupambana na Renamo baada ya uhuru. Matokeo ya jambo hili ilikuwa ni yapi? Msumbiji ilipata uhuru kutoka kwa Ureno na baadaye JWTZ ilisaidia serikali ya Frelimo kudhibiti nchi dhidi ya waasi wa Renamo. Hapa tunajifunza kitu kimoja. Kwa miaka hii ambayo 1970 mpaka 1992 tunagundua kabisa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ushirikiano wake na nchi mbalimbali. Utagundua kwamba ulikuwa ni wa damu. Ushirikiano huu ulikuwa ni ushirikiano ambao huwezi kutikisa mpaka katika siku hii ya leo. Uhuru Jeshi la Tanzania limeshiriki katika mambo mengi sana. Ibana, katika sehemu ya tatu nakuletea kwamba kuna operesheni ya kurejesha serikali Comoros. Hii ilikuwa ni 2008. Miaka ya 2000 sasa ndo tumeingia. Hizi vita ni za 2000. Kama ilivyo kawaida, JWTZ wakialikwa uwaga waachi kitu nyuma. Uwaga wanasafisha jumla jumla. Hii ni siri nakupa kwa sababu watu wengi watakunyima siri hii. Basi ninakupa siri ya na chanzo cha vita hiyo huko katika nchi ya Komoro. Basi hii ni moja kati ya vita ambayo iliweza kuleta shida kubwa sana kwenye miaka 2000. Chanzo cha vita hii ni Kanal Bakar, kiongozi wa Anjuan, alikataa kuachia madaraka baada ya uchaguzi wa 2007. Lakini baada ya hapo uchaguzi huo, Umoja wa Afrika uliamua kutumia nguvu ya kumuondoa. Hapo ndipo kilipoanza kizaazaa. Mbinu ambazo JWTZ walienda nazo ni mbinu ambazo zilikuwa zinaleta ushindi ndani yake. Basi shambulio la kushtukiza, JWTZ ilishirikiana na majeshi ya Comoros na AU, ambako ilifanya mashambulizi ya anga na nchi kavu kwa haraka, ikiwa ni kama shambulio la kushtukiza zaidi. Basi lakini pia jeshi la JWTZ ilitenga njia, yani ilifanya kutenga njia za mawasiliano. Wanajeshi wa Tanzania walikata njia za Bakar kupita misaada kutoka nje, kwa sababu waligundua kwamba misaada ikipitishwa basi Bakar ambaye alikuwa ni kanal angeweza basi kuendelea kuwepo katika madaraka hayo. Misaada hiyo ilizuiliwa katu katu, avushi mtu na wala hatoki mtu. Bana, hiyo ni moja kati ya njia ya pili ambayo iliweza kutumika kwa ajili ya kuweza kuikomboa Komoro kutoka kwa Kanal Mohamed Bakar. Bana, JWTZ inasifika kwa mambo haya yote. Hii ni sehemu ya tatu ambayo JWTZ imeenda basi kuonyesha ukubwa wake kwa mara nyingine tena 2008. Ngoja tusonge mbele. Lakini pia kile ambacho watu wengi hawakijui, Mwamba Bakar Kanali ambaye aliona kabisa hili jambo hili limemshinda, JWTZ walinyosha, walipita naye jumla jumla kwa namna moja au nyingine. Mwamba ilibidi akimbilie uhamishoni, na hapo ndipo serikali ya Komoro ikachukua tena madaraka kwa yule aliyeshinda. Basi mimi nakusogeza tena kwa kitendo na vita ya nne ambayo JWTZ imeweza kushiriki katika mapambano haya. Waga hawanaga dogo vijana hao. Ukiona unalala bila hata vurugu zozote, ujue kuna wanaume wapo kazini. Ebana, vita dhidi ya waasi wa M23 DRC Congo 2013. Sasa chanzo cha vita hiyo ilikuwa nini? Waasi wa M23 walipambana na serikali ya DRC wakidai kutengwa kwao kisiasa. Umoja wa Mataifa uliunda mbriji maalum, yani FIB, kusaidia jeshi la DRC kuwasambaratisha M23. Mbinu za ushindi, lakini pia mashambulizi ya pamoja. Kwa namna moja au nyingine, Tanzania, Afrika na Afrika Kusini na Malawi ziliunda FIB, jeshi pekee la Umoja wa Mataifa lenye mamlaka ya kushambulia waasi. Na hapo matumizi ya silaha pia yalitumika. Tena silaha hizo sio za kitoto, silaha nzito. JWTZ ilitumia helikopta za kivita, vifaru na askari wa miguu kupambana na waasi. Gonga tukugonge, nyama kwa nyama, panga kwa panga. Kukata, lakini pia walikata njia za usambazaji waasi. Jeshi liliharibu kambi za njia na upatikanaji wa silaha kwa M23. Matokeo ya M23 walishindwa 2013, lakini walirudi tena 2021, na JWTZ inaendelea kupambana nao nchi chini ya MONUSCO. Hii ikiwa ni kama ishara nyingine tena kwa JWTZ. Ebana, mimi nakusogezea yale yaliyojiri yote katika siku hii ya leo. Basi twende namba 5 ili tuweze kugundua JWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lilishiriki katika vita gani nyingine tena? Ebana, ukiambiwa kwamba JWTZ uwaga wanatoa misaada mbalimbali, lakini katika nchi za watu wengine, basi muwe mnaelewa. Hii ni sehemu ya 5. Sasa nakwambia kwamba katika mataifa mbalimbali ambayo JWTZ yameshiriki kwa ajili ya kuokoa mambo mengi zaidi, basi kuna taifa linaloitwa Sudan. Ni bana, kitu ambacho kijui JWTZ pia wamehusika kwa ajili ya kulinda amani katika nchi ya Sudan. Tena sio Sudani tu, Sudani Kusini. Hii ilikuwa ni mwaka 2005. Ebana, historia huwa haifutiki. Ndio maana mpaka katika siku hii ya leo ninajaribu kukuletea ili mambo yote basi yarudi katika historia. Chanzo cha vita vya wenyewe kwa wenyewe vilisababishwa na vifo na mateso kwa raia. Ebana, hii utagundua kwamba Sudani na Sudani Kusini wote kwa pamoja walileteana shida. Mmoja alikuwepo analeta vurugu na mwingine akaleta vurugu pia. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wakajikuta wamesababisha vifo vingi sana na mateso kwa raia wao. Sudani Kusini ilipata uhuru 2011, lakini migogoro iliendelea kati ya vikundi vya waasi na serikali. Hii ikiwa ni kitu ambacho ni kibaya sana katika serikali ambayo inakuwepo madarakani. Waasi wakishajitokeza, basi mambo kama haya ya vifo huwaga yanajitokeza kwa nafasi kubwa sana. Kama uko DRC Congo kwa hivi sasa. Mbinu za ushindi ambazo JWTZ walizitumia ili basi kuweza kufanikisha kupata amani katika nchi hizo. Basi doria na ulinzi kwa raia. JWTZ ilitumwa chini ya UNMIS na UNMISS kulinda raia na kuzuia mapigano. Ibana, vipanga hawa ni moja kati ya watu ambao wana hasira sana. Ni watu ambao huwaga wanaga mbili kwenye moja. Wewe wakikwambia moja, basi tekeleza hapo hapo, kwa sababu walivyokuwa wanapita katika raia hawa, vurugu zilikuwa ziko nje nje, na wenyewe walikuwa wanahakikisha kwamba amani inazidi kuwepo katika eneo hilo. Nikupe siri moja pili, ambayo ni mbinu ambayo walizidi kuitumia, mafunzo kwa jeshi la Sudan. Ebana, tegemea kabisa nikwambie kwamba jeshi la Tanzania mafunzo yake ni mafunzo ambayo ni magumu zaidi. Sasa nakupa siri moja, katika majeshi ambayo yanaogopeka zaidi hapa barani Afrika pia ni jeshi la JWTZ. Kujiunga kwake katika jeshi hilo inabidi uwe umeaga nyumbani vizuri, na mwisho wa siku basi uwe sio mtu ambaye ni lele mama. Usitegemee kule kuna free charge au kuna free boat. Maana jeshi hili huwa linatoa mafunzo kwa jeshi lingine pia. Jeshi la Sudani Kusini lilipewa mafunzo na jeshi la JWTZ, jeshi la Tanzania. Hebu jivunie kabisa hapo ulipopiga kifua mara tatu na useme jeshi la Tanzania lipo vizuri. Amini usiamini, umzaniaye ndiye kumbe sie. Tulizani kwamba wao ndo wanatupaga sisi mafunzo, kumbe sisi ndo tunawapa wao mafunzo. Basi walivyotoa mafunzo hayo, wanajeshi wa Tanzania wamewapa mafunzo askari wa eneo hilo. Matokeo ya vita hivyo basi bado vinaendelea, lakini JWTZ inasaidia juhudi za amani, yani kuzuia raia wasiweze kudhurika. Japo vita vimekuwa ni vya hapa na pale, bado vumbi linazidi kutimka. Bana, mimi najaribu tena kukusogezea nini ambacho JWTZ kwa mara ya sita imekuwa ikitokeza katika sehemu mbalimbali katika nchi za wenzetu. Hii ni siri tu, hawezi kuambiwa na mtu mwingine. Bana, hii ni sehemu ya sita sasa ambayo ni operation ya Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR 2014. Sasa hichi kilikuwa ni chanzo cha mapigano kati ya waasi wa serikali ya waasi wa Seleka ambao ni Waislamu na Anti-Balaka wa Kristo walisababisha machafuko. Hapa vita hivi vilikuwa ni vita ambavyo ni vigumu zaidi kwa sababu ni vita vya kidini. Sasa Umoja wa Mataifa ulituma MINUSCA kusaidia kurejesha utulivu. Mbinu za ushindi ambazo JWTZ ziliamua basi kuzitumia ni kulinda maeneo muhimu. JWTZ imelinda taasisi za serikali na raia wake. Doria za kupambana na uasi. Wanajeshi wa Tanzania wamepambana na waasi wanaotishia amani. Lakini pia matokeo ya CAR, matokeo ya vita vya Jamhuri ya Afrika ya Kati, basi bado inakabiliwa na changamoto, lakini hali ya usalama imeimarika kwa kiasi fulani, yani kwa pasenti fulani mambo ni mazuri. Je, unadhani jeshi la Tanzania alihitaji kupewa pongezi? Kama Watanzania tutaipa pongezi jeshi letu, basi sijui nani atakayeipa pongezi jeshi hili. Sasa basi, katika kitu ambacho wanajeshi wetu wa Tanzania wamekuwa mstari wa mbele, basi wanajeshi wa Tanzania wamekuwa wakishirikiana kwenye vita mbalimbali na kutetea taifa na kusaidia mataifa mengine kurejesha utulivu. Ushindi wao umetokana na mikakati mizuri ya kijeshi, Ushirikiano wa vikosi vingine, matumizi ya silaha na vita vya kisiasa, ujasusi na intelijensia bora, nidhamu na uzoefu wa kazi. Hii inaonyesha kwamba jeshi la Tanzania lipo vizuri, limejizatiti. Usilete ngwe kwenye ngwa. Hapa ndipo utakapokuja kukojoa ukiwepo unarukishwa kichurachura, na mwisho wa siku utamkumbuka mama yako mzazi. Hii imefanya Tanzania kuwa moja kati ya mataifa yanayoaminika katika ulinzi na wa amani na usalama barani Afrika. Usione kule Rwanda wanajaribu kutishia Afrika Kusini, wanajua kwamba ni wabovu. Kwa hiyo wakisubutu kujigusa, basi huku TZ hali uwaga ainaga mbili kwenye moja. Nikupe siri moja, hata kipindi DRC walivyokuwepo wanaona wanajeshi wa Tanzania wanaingia, basi waliwashukuru sana. Kwanza kabisa nitakusogezea video ambayo itaonyesha wananchi wa DRC wakiwepo wanafurahia jeshi la Tanzania likiwa linaingia katika nchi yao. Yaani waliona kama vile wameingiwa na malaika. Yaani waligundua kabisa hapa kinachoenda kufanyika hakuna mtu anayeenda kubaki. Maana sio mara ya kwanza jeshi la ya JWTZ kuweza kuingia katika nchi hiyo. Wakiingia bwana, halo halo. Mimi leo sitakuwa na la ziada. Nakwambia tusahau kusubscribe, kulike na comment. Msisite kudondosha comment yenu kuniambia kwamba je, jambo hili tunalolifanya ni la muhimu au sio la muhimu, na vipi mnataka historia gani ya jeshi la JWTZ nizidi kukusogezea hapa. Bye bye for now.